Limekuwa tatizo kubwa sana. Kuna mambo ya ubakaji, ulawiti, ndoa za jinsia moja. Nikisema ndoa za jinsia moja mnaelewa? Nani anaweza kaniambia ndoa za jinsia moja ni nini? Au wote hamjui hapa? Nimeona pale mkono kwa mama, ndoa za jinsia moja ni nini?
Mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake,
Au mwanaume?
anamuoa mwanamume mwenzake.
Jamaa hii inakubalika kwenye maadili yetu? Mama au baba anakuta kijana wako anasema nimekuja na mpenzi wangu afu mwanaume. Wewe utamuelewa? Alafu anasema nataka tufunge ndoa, harusi kesho kutwa, utakwenda? Kwa hiyo tuepuke mmomonyoko wa maadili. Tuwalee vizuri watoto wetu kwenye misingi ambayo tumekubaliana kama Watanzania. Kwa wengine inaweza kao kwao ni halali na ni haki yao kuolewa, si ndio? Kuna nchi ni haki yao mwanaume kuolewa na mwanaume mwenzie. Lakini sisi kwa tamaduni zetu sio haki yake, si ndio? Kwa hiyo tukemee. Viongozi wetu wa kimila mko hapa, mtusaidie sana ili tujenge jamii yenye ustawi mzuri, jamii yenye kuheshimika, jamii yenye maadili. Lakini kuna watu wanabaka watoto. Mtoto wa kike, mtoto juzi nilikuwa naambiwa mtoto wa miezi 3 ana starehe gani huyo? Mtoto ana miaka 2, 4, 5. Kijana kama anaenda kumuingilia, anafaidika nini pale? Sasa hayo pengine anachangiwa katika na matumizi ya bangi. Si mtamshangaa? Bangi inamsababisha afanye hayo, sio yeye. Kosa la kubaka mwanasheria ni miaka mingapi?
Kuanzia miaka 30 mpaka kifungo cha maisha kulingana na umri wa uliyembaka.
Jamani, mmesikia? Yawezekana tulikuwa tujui. Ukatamani kabinti. Vijana ukatamani mwanafunzi. Ukiona sketi zile za shule nzuri, mshone mkeo. Hey. Tuna mimba za utotoni, watoto wanapata mimba au wanafunzi hawapati mimba humu? Wanaowapa mimba kina nani? Alafu mnakubaliana kienyeji, mnayamaliza. Mimi sitaki nisikie. Asitakuwa na huruma kwenye hilo. Tuache watoto wasome. Lakini kuna wengine wanaozesha kabisa, anataka achukue mahali mzee. Mzee tutakufunga. Yule mtoto kisha mzaa sio wa kwako, wa serikali. Tuachie haki yao ya kusoma. Tunajenga mashule hapa leo, tunazungumzia kujenga maabara. Aende akasome nani kama watoto wanaenda kuolewa wakiwa wadogo? Nani akasome pale? Leo tunataka tupate watendaji, watatoka wapi? Leo tunasema tuna upungufu wa madaktari, si ndio? Wa kutoa huduma pale za kwenye zahanati. Tusiposomesha watoto, nani atakuja kuleta mtoto wake huko? Kwa sababu wewe ukimsomesha aidha atafanya kwingine au yule atafanya kazi hapa hapa, atatuhudumia wenyewe. Sisi tumelana vizuri? Lakini mle kwenye uchimbaji. Kuna shida tena hapo? Tuna haja kwenda kulima bangi? Tufanye shughuli ambazo ni halali. Nafikiri nimeeleka vizuri. Lakini kipekee niwashukuru sana wana Nkerenge. Sikutemea kupata watu wengi namna hii. Mnanifanya kesho nije tena. Nimefarijika. Yawezekana watu wengine wananiambia ukienda pale utapata watu wawili. Jamani, kuna watu wawili hapo? Hebu tujipigie makofi. Na ndio utulivu ambao tunautaka ndani ya wilaya. Sasa hivi usio na hofu ya kwenda kujiandikisha. Nimeambia watu wakuwa na hofu hata kwenda kujiandikisha.
Kweli. Kweli.
Ni kweli? Sasa mimi nakutoa usiwe na hofu. Usiwe na nini?
Na tunashukuru sana umekuja.
Nenda kajiandikishe.
Watu wengi tulikuwa tunasema wamesema kwamba hawawezi kujiandikisha au kupiga kura kwa sababu hii ya kukimbia kimbia sakata hii.
Naona tuna sababu gani?
Tunakushukuru sana kutuweka sawa.
Tunayakimbiza maendeleo yetu sisi wenyewe. Kukimbia unayakimbia maendeleo yako mwenyewe.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765.
65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.